Yaani mtu anajua kabisa huyu mtu bwana alikuwa anauza maji ya shilingi 100, leo kamiliki mgorofa. Kwa sisi story tutamalizia sisi wenyewe. Hatuna haja sijui tuende kwa mganga, sijui tukupeleze. Tunajua. Sawa, tunajua kabisa wewe utajiri wa ghafla uliofumuka umeutoa wapi? Yule baba alijua mwenyewe pa kuhangaika huko na huko. Mwisho wa siku akaja akampata mtaalamu. Kuja kumpata mtaalamu akamwambia hali halisi, jamani, mimi nimekuja kwako, lengo la kuja kwako sitaki dawa za kusafisha nyota, sitaki dawa sijui za kuoga, sitaki sijui kipengele hichi. Mimi hapa ninachotaka kitu kimoja tu, nataka utajiri.
Yes, tunaposema Maks Media tunamaanisha habari ya mjini. E bwana, tazama Maks Media kwa habari za mjini, alafu usisahau kusubscribe, kucomment na kulike. Maks Media ni habari ya mjini. Yela.
Bwana mpenzi mtazamaji wa Maks Media, kama kawaida tunakusogezea mikasa, matukio na stori zote ambazo zinapatikana kwenye jamii. Na siku ya leo tupo na mama yetu, Mama Vintishi, ana jambo lake bwana, au si bwana? Tega sikio mwanzo mpaka mwisho uweze kufahamu ni nini ambacho Mama Vintishi siku ya leo anacho, na amekuja kwa ajili tu ya kuwapa, kuwasimulia wale wote ambao mnatamani sana story, lakini pia mnatamani sana kufahamu nini jamii inaendelea. Mambo vipi?
Safi mzima.
Uko poa?
Namshukuru Mungu, mimi bado naema, pia na mimi nimefurahi kukuona.
Umependeza.
Jamani, na uzuri unachangia. Au sio jamani eh? Nitapata bichwa mimi, yani mimi mtu akiniambia nimependeza na vurugwa. Jamani, ndio hivyo jamani, amchelei sasa. Mbaya huyo Mavintishi. Msiangalie rangi mbili, angalieni ujumbe wangu.
Sawa, tupe kile ambacho leo unacho na unataka kushare na watazamaji wa Maks Media.
Mimi na mazito jamani. Kila itwapo leo na mazito jamani. Jamani, mambo pambe, nikisema mambo pambe, mambo mazito, mambo mazito ndio yanayohitajika bwana kwenye jamii. Sisi tunapokaa hapa tukikutana na mwandishi wangu hapa, au kameramani tuseme, sisi hatutaki habari sijui za mapenzi, sijui alipigana. Mimi kazi kazi, sijui umenielewa?
Watu waelewe.
Watu waelewe, na msipotaka kuelewa basi hatuna stori za kutunga, tutunge tugundwe nini? Maana wachelewi watu, oh, mnatunga hadisi, hadisi ya nini wewe? Tukitaka hadisi tunatoa vitabu sisi. Tunaleta ujumbe, mwenye kupenda apende, asopenda basi. Si hatumlazimishi mtu upende. Tunafikisha ujumbe ili wote tushare. Sisi wote ni Watanzania jamani, au hata ambao sio Watanzania, lakini wote sisi ndugu, kutokana tuna miguu miwili, mikono miwili, midomo, macho, maisha yanaenda. Sasa mimi ninachokipata kwa nini tusishare na nyinyi? Mimi navijua vingi kuliko nyinyi, kwa hiyo lazima tushare. Umeona? Kiukweli, yani asikwambie mtu, kila mtu anapita njia yake ambayo anaitaka yeye. Sijui umenielewa. Mimi siku zote sinaga maisha kumlaumu mtu. Mimi zamani nilikuwa naogopa sana nikisikia mtu tajiri kapata kwa nguvu za kiza. Nilikuwa naogopa, namuogopa huyo mtu hata kumuomba 500 yake. Lakini kulingana na maisha magumu mtu unayepitia, unaona ai, mbona kumbe pambe tu. Sijui umenielewa. Mtu mwingine mimi yani, mimi na nani sana. Yani mimi namwacha, yani mimi nasubiri Mungu tu anipe kwa wakati wake. Nani alokuambia? Hiyo kwa Mungu kuna foleni karibuni watu 3000. Wewe unajua foleni yako mtu wangapi? Ando hiyo foleni yako imefika tu na kufariki. Mnachogopa nini? Kama kufa ni kufa tu bwana. Hamna mtu anaishi milele kwenye maisha. Ukijisikia kufanya kitu chako fanya. Alafu achelewagi mwandishi kusema, mbona yeye Mavintishi vipi? Unajuaje pengine na washawishi?
Unawashawishi.
Mimi sikushawishi jamani, kila mtu na njia yake. Lakini jamani, niwape tu story. Niwape tu, sio ninavyosema story useme oh, wewe kumbe haijakutokea wewe, nishasema navijua vingi kuliko nyinyi.
Una siri nyingi.
Nina siri nyingi za wakulungwa. Siri nazo nyingi, nazo vitu pambe jamani, nikiwaambia hivyo. Mkisikia jina Mama Vintishi ujue kwanza jina tupo linaogopeka, yani liogope Avintishi. Ukiona umri huu tayari mpaka mashavu yashaanza kuchuma kunde, ujue nimeruka viunzi vingi jamani. Mimi mtoto mdogo lakini mambo makubwa nayajua. Msione watu sura zimekomaa, yule mtu mzima, we mimi bado mdogo kabisa. Geji yangu sio 2000 lakini geji yangu mimi bado jamani, mpaka mwandishi namwamkia wewe uogope. Jamani.
Mimi leo nitaongea kwa kunong'ona kabisa, kwa kunong'ona kutokana huu umbea huu jamani. Naangalia na usalama. Jamani, mambo yanayoendelea mtaani kwetu. Yaani mimi leo hili swala halijasafiri, swala hili jambo lipo mtaani kwetu mwandishi.
Ndani.
Mtaani kwetu kabisa, hatujasafiri, hatujapanda gari, hatujafanyaje.
Ndio maana punguza sauti.
Hii wasi wanajuaga mimi sauti yangu pambe. Mimi bwana, mimi sishindwi na mambo. Mimi naongea kabisa. Umeona? Kuna baba hapa mtaani kwetu. Baba yule watu wanamfuatilia wajue kazi yake na hawajagundua mpaka kesho. Lakini yule baba ana maisha yake, ana mijumba yake. Mnataka mjue nini kilianza? Nitawapa kuanzia full mwanzo story, kuanzia 1 mpaka 11. Kwa usimwone mtu kafanikiwa unaanza kujaji yule anafanya biashara gani, achana na habari ya biashara yake. Wewe angalia mtu mafanikio yake wewe. Na kama unataka kujua hivyo, mfuate mtu direct akupeleke alipoenda, usiseme yule biashara gani. Biashara mtu wewe inakuhusu nini? Mwache tu afanikiwe. Umeona? Kuna mbaba hapa mtaani, maisha yake ya kwangu na yale. Yani maisha yake hoi hai. Umeona? Ninaposema maisha yake hoi hai, jamani mnanielewa vizuri tu. Maisha yake kwangu pakavu tia mchuzi. Mlo mmoja tu. Mlo mmoja tu kwa siku, na maana akila tuseme asubuhi maskini ya Mungu anaivuta hiyo uzi mpaka jioni. Au haiza anaona kitu gani cha kujifia. Kwanza ile asubuhi anafunga ile mpaka saa 10 kasonga ugali wake, maisha yanaenda. Lakini huyo baba hakuwa ni peke yake, alikuwa yeye na mke wake. Umeona? Maisha yakaenda hivyo hivyo. Mama kazaa dabo dabo tena, sijui umenielewa, maisha yao yapo kwenye vyumba vyao viwili. Katika kukaa kwenye maisha ya vyumba viwili, wana watoto wao, ile hali ikaendelea vile. Lakini sasa yule mzee hakulizika na yale maisha. Kama hakulizika na yale maisha afanyeje? Akajua kutafuta kwa njia zake yeye mwenyewe ili aweze kujisaidia. Sijui umenielewa jamani? Maana unaomba siku zote mtafutaji achoki. Na anapochoka ujue ameshapata. Na sio kila mtu kategemea kwamba anapelekwa na mtu connect kwa rafiki, hapana. Yule baba alijua mwenyewe pa kuhangaika huko na huko. Mwisho wa siku akaja akampata mtaalamu. Kuja kumpata mtaalamu akamwambia hali halisi, jamani, mimi nimekuja kwako, lengo la kuja kwako sitaki dawa za kusafisha nyota, sitaki dawa sijui za kuoga, sitaki sijui kipengele hichi. Mimi hapa ninachotaka kitu kimoja tu, nataka utajiri.
Alienda kwa mtaalamu, nataka utajiri.
Mimi nataka utajiri. Mimi habari sijui hivi, sijui hivi, mimi sitaki. Mimi nataka utajiri, ikiwezekana ya kuwa kubwa, ikiwezekana kivovote. Yaani yule alivyoenda kwa mtaalamu kaenda direct, na maana kajivua, kajihakikishia. Sijui umenielewa?
Kwamba aseme kile ambacho nakitaka.
Kamwambia mtaalamu kwenye moyo wake, jamani, mimi baba sitaki sijui nipe vidawa vya kupuliza nikafanya biashara nitoke, sitaki. Yaani kwa kifupi sitaki. Yaani mimi nataka kuheshimika, nataka nijulikane na watu, nataka nimiliki pesa. Sijui umenielewa? Na ukumbuke kwamba huyo mtu huyo nimemuongelea ni mtu mzima, umri umeenda, sio kusema kwamba ni mtoto mdogo. Mtu ni mtu mzima ninavyowaambia hivyo, ni mkubwa. Sijui umenielewa? Lakini ameona sasa tokea nipo mvulana mpaka nakuja geji ya ubaba mpaka nipo kwenye miaka 50 huko. Ina maana hiyo foleni haijafika.
Na kutafuta hela.
Ya kutafuta hela, foleni hiyo haijafika. Ina maana kama kuswali kaswali sana. Swala tano Mungu anamjua. Sijui umenielewa jamani mpaka hapo. Sasa maisha yake kila siku afadhali ya jana. Kila siku afadhali ya jana. Akasema sio kweli. Ina maana mimi niondoke duniani, wanangu wakose hata cha kuja kulisi. Waje baadaye waseme baba imekuwaje, ujana wako uliutumiaje, au baba pengine ulikula bata. Kumbe maskini ya Mungu hata hizo starehe za duniani sizijui. Hela yangu kubwa mimi nikishika sana 30,000 20.
Laki kuishika kwa mwezi.
Na anakwambia mpaka hivyo vibanda jamani, mimi naongeza sauti kunong'ona kwanza siwezi.
Unashinda kuvumilia.
Mimi siwezi jamani, mimi nataka niongee kitu jamani. Liwalo naliwa, mimi najua mnanipenda tu. Litakalonikuta fresh tu. Ndio maana mimi mama vintishi vitu.
Sikia sasa.
Sijui umenielewa.
Yule baba mpaka anakuja kupata nyumba vyumba viwili huko kwao, wameuza maeneo huko Chalinze, wameuza maeneo ndo wamepata nini kujenga hivyo vyumba viwili. Anakwambia hela kubwa mimi niloshika walivyouza maeneo kwao kupewa ile pesa kununua kijisehemu huku mjini kunyanyua vyumba viwili, ndio hela kubwa alioshika tokea azaliwe. Hela ya kwake mwenyewe ina maana ya kutafuta amepata sana 20,000 30,000. Sasa nafikiria umri mpaka uwapa, nina mke, nina watoto. Mpaka umri nilofika miaka sasa hivi 50. Jamani, hiyo foleni haipi. Kila biashara anapambana kaka, baba watu, maana sio mkaka. Kila biashara anapambana wapi? Kila akisema afanye hichi anapambana wapi? Kwenye mchanga kabeba huyo. Mama kwenye samaki kauza, kwenye njegere kauza, mtumba sijui aende kwenye mnadani huko kaenda, lakini bado. Cha kushangaza watoto ambao wanakuja tu kwa nani makijijini, wanakuja mjini, chapu wametoboa maisha, wanafanikiwa. Sasa hapo ndo alipochishangaa. Kama ili jiji nipo miaka mingi napambana na survive. Sijatoboa hata kwa bahati mbaya, shida nini? Akaona hapana, lazima nicheze na nyota yangu, wewe usiniambie.
Kwamba vijana wamekuja wametoboa, yeye wa muda mrefu hajatoboa.
Tena kijana mtu utakuta mtu anamwambia kabisa, mzee, namshukuru Mungu bwana. Yaani kiukweli huo nilipokuwa kijijini nilikuwa nachelewa, lakini nimekuja mjini huku. Nashukuru nimejenga Kinyerezi nyumba yangu vyumba 6. Ina wapangaji na hata hivyo najenga Mbagala, na pikipiki 2. Yule baba ndo anapochoka. Huyu kapitia njia ipi?
Mafanikio yote hayo.
Mafanikio yote kaipata huyu mjini nimemkaribisha mimi.
Kuwa na nyumba mjini sio mchezo.
We kaka, wewe ulifikiri zile kila nywele kila mtu anazo. Kaka, maisha ya kupanga yampendezi mtu jamani. Asikwambie mtu bora huyo baba ninaongelea kwamba kauza huko kwao kapata akili ya kujenga vyumba viwili. Lakini ogopa sana mtu anayehangaika kuhusu kodi. Kodi imefika ngengele, mwenye nyumba anataka salio lake.
Kimaelezo
Tena hataki maelezo. Tena mama yangu umwambie jamani mwenzio na bora mwingine mstahamilivu, ukimwambia nina shida nivumilia na kuvumilia. Mtu mwingine hakuelewi, anakuambia mimi nyumba yangu nimejenga ina malengo. Shida yako wewe usije ukaniangusha mimi. Mtu anakuambia kabisa matatizo mimi ya kwangu. Mimi babako. Ina maana wewe shida yako wewe mimi unikwamishe na mimi. Wewe fikiria, watu inafikia hatua hata ule ubinadamu anashindwa, mtu anaongea maneno makali kwamba shida yako wewe uniangushe mimi. Lakini mwisho kwa siku akaona shida nini? Ngoja mimi nini nipambane na hali yangu. Akakaa anamwambia mke wake, hivi inakuaje haya maisha unaonaje? Maana mke anasema mume wangu, shukuru kwa hichi tulicho nacho, maana hata kuna wengine hawana. Sijui wengine wapo kwenye nyumba za kupanga, lakini sisi at least huko kwenu maeneo yameuzwa, tumejenga vyumba viwili, basi tulizike na mume wangu, kwani kikubwa tunapata riziki. Tunakula mume wangu, tunadaiwa kodi. Akasema mke wangu, yani jamani, mimi nilichogundua kweli jamani, mimi sijapewa mwanamke wa kufanana naye. Yani si yani wewe ndo mawazo yako ndo yameganda hapa. Hivi nikwambie mke wangu, wewe una wivu? Una wivu hata unapoenda tuseme kwenye mijengo ya wezio, una wivu wewe mke wangu? Yaani unalizika na nyumba ya vyumba viwili. Tuna watoto vyumba viwili ilivyo kama store. Mke wangu kweli unalizika? Watoto wanapolala umomo, kuna mivyombo, kuna mijaba, kuna mikopo ya chooni. Ina maana wewe unalizika. Mke wangu, tembea kwenye nyumba za watu uone nyumba ilivyotulia, uone furniture zilizotulia. Wewe uone uchungu. Yaani nilitegemea ni kwenye maisha bwana, bora upate mwanamke anayekupa chachu ya maendeleo, mwanamke umpate ambaye kichwa anakupelekesha moto, kichwa kiwake. Lakini wewe mke wangu, yani umelizika, umekula ugali wako, unatembelea, umetulia zako, yani una challenge. Wewe mwanamke gani una challenge ya maisha? Wewe inabidi untie maneno ya kumtia hasira ili mimi nipagawe, mimi nipambane, nijue kweli mke wangu hapa nini kaniambia. Yaani muda mwingine nikurupushe tu. Mume wangu mimi nahitaji kabati la nguo 300,000. Mimi unavyoniambia vile alafu mfukoni mimi 100 nyekundu sina. Mimi nitajua nikapambane wapi? Sijui umenielewa? Lakini wewe mke wangu umelizika. Yaani tu yaani wewe umelizika vyumba viwili hivyo, watoto momo, sisi umo, makopo ya chooni umo, ina maana wewe umelizika.
kwamba anadai vitu vidogo vidogo.
Nguo unaweka kwenye tenga. Haya, imagine umepata msiba kwenu. Nguo unabebe wapi? Mke wangu, kuwa na uchungu wa maisha. Sawa? Watu yani Sasa wewe mume wangu unavyoniambia hayo maneno yote, kwani mbona kama makasiriko? Mbona kama nani machungu ya maisha unanitolea mimi? Akasema sio kukutolea mke wangu, mimi umeniumiza sana. Umeniumiza kutokana nini? Mimi ninavyojua mwanamke yote anapokupa challenge. Sawa, mwanaume hata kama akili imeganda inayayuka. Sijui umenielewa? Wewe ndio inabidi nini unipe challenge kwamba mume wangu bwana tuongeze hata vyumba viwili hivi na hivi, mimi nitajua. Sasa mimi nakwambiaje kwamba eti tuongeze vyumba viwili akati hata hela huna? Akasemaje, unaelewa maana kunitia hasira?
Mwambie atafute.
Unajua maana kunitia hasira? Yaani mimi ninaporudi sema, yani jamani mwenzetu yule pale kaongeza chumba kimoja yule jirani yetu. Jamani jirani yetu kaeka madirisha vioo. Jamani mume wangu kitanda tunachotumia cha mwaka 1100 ngapi 88 huko.
Tafute fashion.
Tutafute fashion, maana sasa hivi ndugu yangu kila leo mifashion mpya wanatoa katika harakati tu ya walimwengu kututoa roho. Lakini we mke wangu umelizika, yani sijui mwanamke wa design gani. Wakakwazana huko, mwisho wa siku kila mtu kapita njia yake. Kuondoka yule mama anaambia watoto zake, baba ni ukavurugwa, karibuni atakuwa chizi. Yaani uvurugwa hivyo hivyo, anataka mimi nimwambie mambo makubwa akati hata connection ya hela hana. Hivi nyewe mzee akatika mtoto sio mbaya mama bwana, umri mama, si unajua tena wazee umri ndio unaenda miaka 50 parefu. Kumbe mzee anamaanisha. Kaenda huko naambia kwenye harakati zake sasa kaenda kujenga. Kwenda kujenga huko akakuta mwenzie sasa anatoa story yake. Kuna sehemu nimeenda yule mtaalamu yupo vizuri yule. Yaani nimeenda tu imagine kwa haraka haraka maelezo aloniambia yupo vizuri. Yule sikio anatega. Lakini bwana akanitajia, yani mimi nimeenda kwa mambo yangu ya binafsi, umeona kuna kazi naifuatilia, lakini ile kazi kufuatilia mwenzia sasa hakuwa benzi kwenye utajiri, alisema kuna kazi anaifuatilia. Umeona? Akasemaje kuna kazi bwana mimi naifuatilia, amenielekeza vitu vya kupeleka. Yaani hapa ndo maana naforce vibarua mwanzo mwisho niende. Haiwezekani mimi nimemaliza chuo na galagala mtaani nasaidia fundi. Kitu kinaniuma sana hiki. Kwa hiyo nitapambana. Yaani sasa hivi ukitaka kwa uwezo wa Mungu, hapana, tutaendelea kubeba zege watoto wa chuo mpaka tuchanganyikiwe. Maana wenye mikazi yao napelekana ndugu kwa ndugu, mtu utashangaa darasa la 7 kapachikwa. Wa chuo hapo mtaani wanazagaa zagaa. Umeona yule akamsikiliza, inabidi amuingizie mada. Akasemaje, kwa hiyo ina maana umeshindwa vifaa? Akasema yeye kuna vifaa mimi nimeagizwa, ndio ninapambana na mengi mengi. Aha. Akasema basi ndugu yangu mimi nina shida, mwanangu anaumwa. Umeona yule baba technique aliyotumia? Akasemaje, mimi nina shida, mwanangu anaumwa, kwa hiyo nina shida maana nimehangaika hospitali bila mafanikio yoyote. Akasemaje, hospitali huyo baba kiboko, ngoja nikupe namba yake. Akasema nitashukuru. Akapiga pale pale haipatikana. Akasemaje, huyu simu na yeye muda mwingine sio wa kutumia sana. Embo panga siku nikupeleke. Kweli kakatu akawa hana iana, akashasikia mwenzake anauguliwa na mtoto wake. Swala la kuuguliwa na mtoto jambo lingine zito. Basi siku akapanga akaenda mpaka pale. Umeona, akafika pale akaambia mtaalamu, bwana mimi mtoto wangu anaumwa ndio hivyo. Yule mtaalamu akacheka sana. Umeona, akaongea pale, mwisho wa siku akaambiaje, sawa kesho nitakuja na huyo mtoto. Kumbe lengo la vile rafiki yake asijue chochote katika harakati nini ya kumzuga. Basi alivyoondoka anakuambia kufika tu, wamepanda gari yeye la kwake na mzee la kwake, kila mtu kaelekea kwake. Baba yule kashuka njiani karudi kwa mtaalamu. Sijui umeelewa? Kikubwa yeye apaone. Umeona? Ndio maana unaambiwa yani vitu vingine sio kila mtu unafanya mtu aelewe.
Lazima ujitoe mwenyewe.
Lazima ujitoe mwenyewe. Basi kilichofuata pale akafika mpaka pale kwa mtaalamu. Wewe tena umerudi? Akasema mtaalamu, mimi nimerudi. Mimi huyu jamaa yangu. Lakini mimi nina mambo yangu top. Sina mtoto anayeumwa wala kitu gani, wala mimi mwenyewe siumwe. Akasema najua sana kwamba ulinidanganya. Najua. Mimi najua taji lako la moyo. Yaani wewe muda huo unawaza, mimi najua na nimejua kwamba utarudi. Akasema sawa. Mimi baba nimechoka. Umri wangu hapa nilipo miaka 50. Gari bwana barabarani jamani lina raha yake. Una enjoy bwana ile kunyonga hivi unatembelea makalio ile. Gari bwana.
Unawapita wenzio wanaotembea kwa mguu. Unawapita wanaotembea kwa mguu.
Wao kwa mguu, mimi natembelea matako tena. Safi tu. Sijui umeelewa basi.
Akacheka sana akasema, yani wewe mzee una njia nyingi, yani umekuja na mwenzio kakuleta. Alafu baadaye akasema bwana hawa wachelewi mengi fanikiwa baadaye matangazo siataki. Nilimpeleka mimi yule. Yule angefanikiwa yule. Sasa hivi anafanya nanipita. Ndio maana mimi nimekuja kishida yangu. Akasema sasa ndugu yangu, unataka utajiri. Mfukoni mwako hapo unamiliki 10,000. Mzee ulijuaje? Akasema mimi najua. Yaani mimi najua.
Kwa alienda kwa mtaalamu na 10,000.
Umeona? Sasa nakwaje? Akasema jamani, mtu anakuambia sijui utajiri, yani ukisikia mtu huyo anakuambia nenda ukifanikiwa ndo ulete langu. Hiyo dawa ya mapenzi. Lakini kwenye utajiri wote lazima ugaramie. Toa pesa ingie pesa. Sijui umenielewa? Utajiri kuna mambo mengi kijana wangu. Sasa yule babu anamwambia yule mbaba, utajiri una mambo mengi. Utajiri kuna makafara. Utajiri kuna fungu langu. Mambo top. Kazi yako mpaka inakuja kutimia siku 3 siku 4. Ukifika kila mtu atashangaa na utakuja kuniambia hapa. Sasa babangu una 10,000 inakuwa? Akasema mzee, mimi nihitajie gharama zote, mimi nitajua nifanyeje. Kwanza nishavurugwa nishachoka. Basi wakalekezana pale, wakatajiana vakutajiana. Muona mwisho wa siku kufika mpaka nyumbani, kichwa kinawaka moto. Akaambia mke wake, kesho natafuta mteja anauza hivi vyumba viwili. Mwanamke akasema nini?
Hiyo nyumba.
Wewe baba umevurugwa. Ninauza, tutaenda kupanga huko Chanika huko ndani ndani huko vyumba 10,000 6,000. Mimi nauza. We baba fulani, mbona umelukwa na akili hivyo? Kwani shida nini? Nini kinachokusumbua? Akasema wewe umelizika na ya maisha, mimi sijalizika. Sasa unauza hiyo nyumba, hizo hela unapeleka wapi? Mimi nifikiri unauza tunaenda kupanga nyumba nzuri. Yaani unasema tunaenda huko Chanika huko vyumba vya kiza, huko mwanzo mgumu huko chumba 10,000. Kweli jamani? Akasema sikia, wewe unataka maisha mazuri yatapatikana. Ila mimi nishasemaje, nyumba mimi naiuza. Mimi na shida imenikaba kooni. Sasa mbona hiyo shida unishirikishi mume wangu? Kwani lini tumeanza na kufichana? Usitake kujua mambo ya wanaume. Yaani wewe amini hicho mimi ninachokwambia, nauza nyumba basi. Na hivi ninavyokuambia nampigia dalali hapa. Basi. Kutokana akavuta picha, ina maana hiyo hela nilotajiwa nifanye kazi, nitafanya mpaka nichanganyikiwe. Ina maana sitofika malengo. Nitafanya kazi nitapata 10,000, nitafanya kibarua napata 10,000. Katika hiyo shilingi 10,000 wanangu watakula. 6,000 nitabakisha 4,000. Je, hilo lengo litapatikana? Halipatikani. Sasa nafumua hiki kibanda. Yaani hapa mimi kama nacheza kamari. Kupata kukosa. Yaani hapa mimi nipo kwenye kamari, kwenye moyo wake sasa mwambii mwanamke. Mimi hapa nipo kwenye kamari, kupata kukosa. Lakini lazima jambo langu likatimie. Basi alichofanya akampigia dalali, kumpigia dalali. Basi yule dalali kufika mpaka pale, akaambia mazingira unaona, kiukweli alikuwa na eneo kubwa tu, sawa, isipokuwa tu yeye ndo aliegeza vyumba viwili. Basi kufika mpaka pale katika harakati ya kuangalia pale, wakakubaliana, wakatajiana hiyo thamani ya pesa na pesa nyingi tu. Basi mwisho wa siku wakaanza kazi yao. Kwanza kazi wakachukua zile pesa watu walivyopata, akachukua usafiri wakahamia huko Chanika ndani ndani. Kuhamia Chanika ndani ndani, akaenda mpaka pale kwa mtaalamu. Ilichukua kama wiki moja ili process ya kuuza nini. Kufika mpaka pale akasema mtaalamu, hivi ninavyokuambia mimi familia yangu nimeitupa shamba kabisa. Akasema najua kila kitu. Wewe umeuza nyumba. Yaani wewe usipate shida ya kujieleza. Yule baba akasema alijuaje?
Kwamba alichokifanya na kijua mtaalamu.
Akasema mimi najua kabisa familia yako ipo sehemu ambayo sio salama. Akasema basi mimi nimekuja baba kwa nia moja. Chonde chonde nifanikiwe. Chonde chonde nisipofanikiwa mimi nitakufa. Nitakufa kabisa. Kutokana itafikia hatua hata hiyo 10,000 ya kodi nilopanga kule itanishinda. Kwa hiyo baba, mimi kamari ipo kwako, ninaomba. Yule baba akacheka sana. Akasema sikia nikwambie utafanikiwa. Umeona? Tena utafanikiwa sana. Na nichukue zile njegere. Akasemaje? Baba, mimi nimemaliza yani nimejimaliza kabisa. Nisipofanikiwa mimi mwezio nitakufa kabla ya muda. Akasema usijali. Uhakika kufanikiwa ni juu yangu. Najua kweli una moyo umejitoa.
Hakuna mtu, wengi hapa wanashindwa, wengi wanakuja wanaondoka, wanashindwa. Lakini siku zote naongea kwamba hakuna utajiri tu wa mwepesi mwepesi. Mimi sisafishi mtu nyota. Kusema lete laki, lete 50,000 au kumrudisha mpenzi. Mimi napiga kazi ili na wewe ya baadaye huko usije mtu akuogope, mtu akuheshimu, mtu miliki pesa. Akasema basi sawa mzee. Kwa hiyo akasema inabidi ukae hapa kwangu siku 3. Akasema niko tayari.
Kae kwa mtaalamu.
Akasema nitatumia mbuzi. Lakini vile vile kuna kitu hapa nataka unisaidie. Hapa kuna mtoto wako mmoja lazima awe ndondocha. Sijui umenielewa? Lazima awe ndondocha. Yule baba akasema Mungu wangu, sasa mbona hili balaa lingine hili? Mzee, sasa mbona hukuniambia? Ulisema tu kwamba kuna kafara hapo, mbuzi, kondoo, umeona na vitu vingine kadhalika. Sasa inakuwaje tena? Akasema sawa, mimi nataka utajiri wako ufumke chapu. Unapotaka kufanya kazi nafanya. Mimi nimekupa wewe bonanza, mimi nimekupa ofa, nataka ujulikane chapu. Nataka umiliki pesa chapu. Sawa?
Sio kuchelewa hiyo.
Sio ya kuchelewa. Mimi nataka nipige kutokana na wewe umejitoa. Kama ulivyosema familia yako ipo shamba. Ina maana wewe ukifeli hapa, ina maana umefeli kila kitu. Akasema sawa. Akasema sikia, ataanza tu kumwa kawaida, mwisho wa siku atakaa mwenyewe chini, mwisho wa siku atatembea. Sawa sawa. Siri mimi na wewe baina yangu. Usijaribu kumwambia mkeo, kutokana na unajua kina mama hawana roho ya kuvumilia. Akasema kweli kafanyika kazi. Yule mama sasa ampigia mume wake, vipi? Ah, mimi bwana nimepata kazi kwa kujenga na arushia huko. Anarusha 20. Ya mume wangu jamani, Mungu akubariki. Katika hela ile ile alouza. Anarusha, anarusha. Kumbe yule nini ipo kwa mtaalamu. Basi kazi pale kafanyika, katika kazi kufanyika huko na huko, akaja kazi kaisha. Mtaalamu akasema haya, mzigo huu hapa, ukifika nani wanunulie mboga yote ambayo nzuri. Huyu mtoto wako anapenda mboga gani? Ah, huyu anapenda sana maini. Akasema basi sasa tufanyaje? Huyu fanya kama mnaenda kutembea, hakikisha agiza, maana sehemu nyingi zinauza vyakula Agiza kile chakula, alafu fanya kama mnaenda bichi, yani kile chakula au sikia, usiagize, mwambie mkeo apike hiyo mboga, mwambie nataka nikatembee leo na mwanangu. Umeona? Kwa hiyo kama nataka niende nikatembee na mwanangu, tupikie wali na maini. Kutokana kwenye maisha mtu yule kitu anachokipenda ndio mambo yako yanaenda kufanikiwa chapu. Kwa cha msingi hapo naomba nini ufanye hivyo. Alafu mkishafika maeneo tuseme kama bichi, wewe mwenyewe sikupangie location. Lakini ukifika yule mtoto akiwa anazugazuga, unaweza ukamwambia akachukue kitu hichi. Ba huwezi kuchanganya madawa ba. Lakini bichi si unajua unakuwa mwenyewe makini, unamtuma kachukue ice cream au kachukue hivi. Changanya. Angalizo hasione. Angalizo tena asione wala asijue. Yule baba akasema imeisha hiyo.
Dawa ambayo amepewa.
Kufika kweli yule mama akamwambia vile wafanye kile kitu. Akachanganya. Katika kuchanganya vizuri akaenda, mwanangu twende bichi. Baba jamani sijaenda tokea nzaliwa. Mwanangu usijali utaenda bichi. Kufika mpaka kule, baba nataka juisi. Akaona heka ya kanyaga, hela hii hapa juisi. Ile kuenda tunaambiwa kwenye kichupa, akafungua chapuka ika kwenye chakula. Kufika, haya mwanangu tuanze kula hapa. Baba mbona uli? Akasema sikia nikwambie, mimi nataka mwanangu ufurahi. Sawa, mimi nataka ufurahi. Sasa baba chakula kingi. Akasema mwanangu kujisikia kula saizi. Kwa nini nimekutoa? Unajua mimi nakupenda sana kuliko hizi wale wale, si unajua jeuri kweli baba. Akasema naomba ule. Wewe usijali kuhusu mimi, nakutaka hata kuku. Wewe kuku baba. Akasema chips pale, si unajua tena habari za Coco Beach kule. Umeona? Akasema kula ukitoka hapo haya. Mtoto kala, basi wakafanya starehe kule. Umeona kule beach wakaenjoy na mtoto wake. Mwisho wa siku nini? Akarudi nyumbani. Kurudi yule mtoto haijapita hata siku 3. Ambia mama najisikia vibaya. Umeona, mara muda mwingine akilala hivi akomba mama mimi kichwa changu kama sikielewi elewi. Umeona kama kichwa naona, yani kichwa kama kinachanganyikiwa, naona maruperupe. Ambia sasa mwanangu nini? Basi kidogo mwanae anaambia niletee mbucho mvi hapo nipike. Akifika mara anatoa kitu kingine. Wewe nimekutuma kitu hichi. Ambia mama mimi yani ukinituma hapo hapo nikifika ndani na sahau. Kwa kumbukumbu tayari zilishaanza kupotea. Umeona? Basi yule mama sasa Akaona watoto michezo mingi, ujue mtoto akiwa kwenye michezo mingi mtu kitu kama hicho cha kawaida. Ila hali ikazidi kwenda, yule mama bila kujua, baadaye yule tena uma, baadaye mtoto mara anaokota makopo mara hivi, akaona jamani, Mungu na umaskini wangu wote huu hapa tena, na walimwengu wachawi wa hapa washaanza kunirogea mwanangu. Anamwambia mme wake, unaona bora usingeuza nyumba yetu tukae kule kule. Tumekuja huku kijijini huku Chanika ndani ndani. Tunakutana na makabila tofauti, mwanangu tayari washamchezea. Mama yule pale unaambia analia, mtoto unaambia kamata kamata, mwisho wa siku tena mzee alimwambia rudi tena kwa awamu nyingine. Ukishaona kaanza hivyo rudi tena kwa awamu nyingine. Kufika unaambiwa akampa dawa ndo ya kwenda sasa kumkalisha ndani. Basi kufika pale akamwambiaje, nipe kwa chakula leo nimpe mimi huyu maana ajala. Haya, jitahidi baba fulani, tunajua tena tutaji majina. Umeona, jitahidi baba fulani ili mradi nini mtoto ale, maana tukiaja na ajala. Basi katika kumfunga vile unaambiwa haya, kampa nani chakula pale ndani kule, kanyunyiza yule baba kumpa chakula kala. Kwa hiyo yule hakuzurura, hakuokota makopo, akawa yeye ndani
Anakaa ndani
ndani yeye na yeye. Lakini cha ajabu sasa yule mtoto jamani, maana yule mtoto yule akawa anawika milio yote ya wanyama unaijua wewe. Anawika, analia mlio wa nyau, analia mlio wa mbuzi, analia mlio wa mbwa, analia ile milio yote unaijua wewe.
usiku.
Jamani, sio usiku, muda wote, muda wote. Kuanzia hapo baba akaanza kufanikiwa. Baba mama unaambia akaanza kufanikiwa. Baba mwisho unaambiwa kajenga nyumba maeneo ya Bima huko. Bonge la jumba la kifahari, utasema hii nyumba ya mbunge au ya mkubwa gani wa nchi. Mjengo kasimamisha tayari, sijui umenielewa. Akaambia mke wake, leo tunahamia kwetu sasa. Naomba hizo kunguni za huko zote. Mume wangu sasa vitu, akasema hizo kunguni za huko usizibebe kuleta kwenye mjengo mpya. Yaani namaanisha hapo tupo nyinyi tafuteni nguo nzuri za kuvaa, hizo nguo zote achaneni nazo au wapeni watu wenye uhitaji. Sasa vitanda mangu tumeanzia maisha wewe. Mbona unataka ukaniletee nuksi? Maisha ya nini wewe? Maisha gani ulianzia? Unataka kumbukumbu gani? Kumbukumbu nzuri kwenye maisha ya pesa bwana. Hamna kumbukumbu ya kitu cha zamani eti ukiweke ndani kumbukumbu. Wewe kumbukumbu unaweka uchafu. Kumbukumbu nzuri ni pesa peke yake. Hebu sitaki vikolokolo vote acheni. Basi kuna mama jirani yake alikuwa anaelewana naye, akampa vile vitu. Hivi hapa bwana, sasa tunahamia kwetu, tunashukuru Mungu. Lakini muda huo kwa haraka haraka sasa yule mama kugundua bado. Basi kufika mpaka pale yule mtoto ambaye mbovu alishaandaliwa tayari chumba chake. Umeona chumba chake kule kule kina choo, ina maana hajiwezi, ina maana wewe kumburuza tu kumuogesha, anajisaidia hapo hapo haja kubwa na ndogo, umeona? Basi yule baba akatafuta mfanyakazi wa kumhudumia yule kijana, akamtafuta tu mkaka huko kutoka kijijini huko. Maisha watu yashawavuruga bwana, kuna mtoto kaelekezwa ipo hivi na hivi, kwa mmekufua mavi tu, mbona hamna shida? Mshahara shilingi ngapi? Mshahara kwa mwezi 400,000. Wewe mtu wa kijijini ambiwe hivyo. Baba kweli, jamani mimi nalipo kweli. Akasema kile kitendo na kanyaga tu kwenye jengo lake. Unapewa kwanza miezi mitatu kabisa. Sijui umenielewa? Si mshazoea mfanyakazi mwezi ukifika ndo pewa, unapewa miezi mitatu. Yule baba akana wewe hii bahati wewe mavi kitu gani jamani, naye aliacha familia yake. Mama, nimepata kazi mjini. Ngoja nikagange. Mwaka wetu mmoja tu sisi tuko mbali kijijini. Sijui umenielewa mke wake. Basi usitusahau mambo ya mjini yani wasahau nini bwana, mimi nipo kwenye geti kali huko. Basi yule baba akafika, kufika mama kapewa shilingi ngapi? La 1,200,000 miezi mitatu. Si nipo sawa? 400,000 mara tatu. Basi kidogo hesabu imo.
Unajua
We ndio hivyo shule zile. Embe likidondoka mapumziko. Basi muda ulivyofika sasa yule mama alichokuja kugundua kwamba kuna chumba kimoja hakifunguliwi wala choo kimoja hakifunguliwi. Pale ndo mashaka alipoanza. Inakuwaje? Afu mbona mume wangu kabadilika? Mbona kuna chumba kimoja hicho ambacho hakifunguliwi, yeye ndo huwa anaenda kila siku ya Ijumaa kwenye iko chumba anakaa karibuni nusu saa anatoka siku ya Ijumaa.
siku ya Ijumaa
Shida nini?
Na nini kinaendelea pale? Yule mama ndo alipoanza kufuatilia. Kufika inabidi yule mama, kuna rafiki yake alikuwa anaongea naye, akamwambia na shida na wewe nakuja nyumbani kwako. Akasema basi hamna shida. Kufika mpaka kule akasema, ndugu yangu, kweli na enjoy maisha ya utajiri. Nilikuwa navaa vijola vya shilingi 6,000, sasa hivi navaa manguo ya thamani. Nilikuwa nasuka nywele 5 mpaka 3, sasa hivi na miliki malesi wigi. Mawigi hayo sijui 1,800,000, maana mtu kiwanja anatembea nacho kichwani. Nashukuru Mungu, lakini kuna kitu mimi kinanitatiza. Mume wangu anampenda sana yule mtoto mbovu. Alafu kitu kingine bafu na choo, nani bafu na chumba akifunguliwi. Na hata ninapomwambia mume wangu mimi nahitaji nifanye usafi, mume wangu hataki. Hapo mimi nina hofu. Hey, rafiki yake akasema, kweli bala. Yaani mimi sijawahi kuona. Ina maana wewe siku zote hujui kwamba mumeo ndo kamtoa mtoto wako. Si unajua? Yaani ambacho hujajua sisi Waswahili au sisi wa Tanzania, Yaani tupe tu nani kielelezo. Story tutatunga wenyewe. Sijui umenielewa? Yaani mtu anajua kabisa huyu mtu bwana alikuwa anauza maji ya shilingi 100, leo kamiliki mgorofa. Kwa sisi story tutamalizia sisi wenyewe. Hatuna haja sijui tuende kwa mganga, sijui tukupeleze. Tunajua. Sawa, tunajua kabisa wewe utajiri wa ghafla uliofumuka umeutoa wapi. Kwa sisi bwana wakulungwa uzuri Mungu alitupa kipaji. Unajua sisi wa Tanzania sio wajinga jinga, tunajua. Hii sio njia ya haki bwana. Sisi tunajuaga hii ghafla binivu umeibuka. Kwa yule dada wewe umejuaje? Yule dada akasema wewe umejuaje? Akasema sikwenda kwa mganga wala nini. Lakini habari zinazovuma shoga yangu, umemweo nguvu aniyoitumia ni ya kichawi. Basi mwenzi akasemaje, ha? Yaani wewe ndio ambaye hujui. Lakini sisi tunaelewa kwamba mumeo amemtoa mtoto wako ili mkapata utajiri. Umeona? Akasema sio kweli. Mimi mume wangu aliuza nani nyumbani kwetu kule. Umeona vile vyumba viwili ameuza ndo akazungusha kwenye biashara mpaka leo tuko hapa. Akasema sio kweli shoga yangu. Yaani ambacho hujajua huyo mtoto wako hajalogwa na wachawi, hajalogwa na jirani, mchawi mkubwa mume wako. Umeona? Na usipokuwa makini ndugu yangu, mwisho wa siku utakuja naye kuuliwa, maana sijui hatima yako. Embu zinduka ndugu yangu, mtoto anateketea yule. Yule mzee akafikiria akasema sawa ndugu yangu. Umeona? Basi mwisho wa siku dada yetu akarudi, lakini alikosa. Mwisho wa siku dada yetu akakosa amani, akamwambia mwanaume, hivi inakuaje mume wangu kuhusu mtoto tiba? Mimi ninachoona aliamua kumtega kutokana na yule rafiki yake akamwambia, hebu mchunguze kwanza. Umeona? Kama mume hajahusika kwa mtoto wake, hebu mchunguze. Ukifika nyumbani mwambie hivi kwamba mimi kuna mtaalamu nimempata wa kwenda mtoto wangu kumtibia. Tuone kama baba mwenye uchungu na sasa hivi mna pesa atakubali kama ili tukio hajafanya. Na akikataa rafiki yangu, na isi majibu nini hunayo wewe mwenyewe. Kweli alipofika nyumbani akakaa ile alivyopewa ushauri, kesho yake akamwambiaje, mimi na wazo moja mume wangu. Wazo gani? Mtoto huyu sio kusema kuku, kusema kwamba tutamchinja, tutamla nyama. Umeona? Sasa huyu mtoto anavyoumwa tunamwangalia hivi mume wangu, tumwangalie nini? Kwani hospitali tumempeleka? Hospitali mwangalie vipi? Hospitali tumempeleka. Akasema sawa, hospitali tumempeleka, lakini jua kabisa kwamba nini? Tuzunguke na sehemu nyingine. Hospitali tumeenda, lakini maswala ndo vile vile, mtoto ndo kwanza kazidi nini? Kuwazezeta. Kwa cha msingi kama vipi tumpeleke kwa mtaalamu. Mimi kuna mtaalamu, kuna ndugu yangu kanielekeza, we tena ishia hapo hapo. Yaani ishia hapo hapo. Hata siku moja kwa bahati mbaya itokee mimi sipo, umemchukua huyu mtoto mpeleke mtaalamu kisiri na kuua. Yaani nakuwa na kuzika humo humo ndani bila ndugu zako kujua. Yaani usijaribu. Huyu mtoto wa kwangu mimi na wewe. Sawa, mimi ndo babake. Yaani mimi babake ndo nishaongea kwamba hakuna huyu mtoto kumpeleka sehemu yoyote. Mimi mwenyewe ndo najua. Kwanza wewe hujui tu. Mimi hapa ndo napambania matibabu yake. Sijui umenielewa? Sasa angalia hao wapumbavu wanekupa ushauri hao, isije kakukosti. Yule baba akawa mbogo. Akampigia rafiki yake asubuhi akamwambia, ndugu yangu, nimepokea kichambo mimi sio cha kitoto. Akasema si nilikwambia? Si nilikwambia kwamba mumeo ndo akasababisha?
Unaniamini? Ndio hivyo rafiki yangu, mimi sikujua. Basi ile hali ikaendelea. Yule baba tena ndo akaanza kutongoza tena na vibinti wadogo, naambiwa. Huku hali ya maisha ndo inaendelea, baba ndo anazidi mama, mara majumba anaongeza mama, maana yule baba asila yake yote kaanza kuwekeza kwenye mijumba mama.
Tajiri upo kwenye majumba.
Ehe, kawekeza yule, si ana akili bwana, wewe unakuwa tajiri unawekeza magari ya nini babu, siku ya wake tu eh? Basi unaambiwa mwisho wa siku yule baba tena huku na watoto wadogo mama, kurudi anarudi mwenyewe muda anaujua, sijui umenielewa. Mwisho wa siku yule mtoto tena alivyoanza kulia hiyo milio ya ajabu ya wanyama, alivyoanza yule mtoto aeleweke, akasema sikia nikwambie, ninarudi nyumbani kwetu. Nyumbani kwetu mamangu kule kuna nyumba ya ulisi, japo kijijini nitaenda kuishi kuliko kuona mtoto wangu anavyoteseka hivi. Kama mzazi nilimbeba miezi 9 kwa uchungu nikamzaa, ili kesho aje kiukweli hiyo dhambi baki nayo wewe mwenyewe, kutokana nitakapoendelea kukaa kwenye hii nyumba. Ukiangalia hii nyumba wewe umeipata kwa uwezo wa huyu ambaye yeye anateseka, hawe mtu wa kulishwa, mtu ambaye mwenyewe alikuwa anajifanyia mwenyewe kazi zake. Leo mtoto akae chini, awe wa kulishwa, awe wa kuogeshwa, awe kila kitu, vyakula vigumu havipiti vyakula laini. Kwa nini wewe baba umeamua utajiri wa design hii? Kwa nini unaambia yule dada sasa ilibidi sasa amtolee mapovu mume wake? Yule baba unaomba katulia kimya, kama alijua mke wangu kwamba kashagundua hii siri. Akasema mimi nimechoka. Sawa, mimi nishakupeleleza. Chukua nzee iko chumba chako ambacho ufungui, kuanzia iko choo chako ambacho ufungui. Huyo mtoto unamkea muda wote. Hivyo nikuulize, wewe utajisikiaje kwamba, yani imagine kwamba wewe ndo upo chini, alafu unalishwa tu kila kitu ili mradi mtu mwingine afanikiwe. Ikiwezekana kafanye tu, ikiwezekana kafanye kama kitu chepesi. Na kwanza hayo maneno yako mimi sitaki kuyasikia. Huyo tu mipango ya Mungu kwamba ameumwa ndo hivyo. Wewe una uthibitisho gani? Mimi mwenyewe kama mzazi roho iniume. Roho inaniuma sana. Hayo maneno tu ya kishujaa unaongea. Kwani mimi ningekuwa na mpango sijui kuharibu watoto na watoto wangapi? Mbona wengine wapo? Mke wangu mtoto kuumwa ni ibada. Mungu ametupa watoto hao watano. Huyo mmoja kuumwa au unapiga kelele. Si hali tu ya kawaida. Kwa nini unaona paniki hivyo? Akasema hapana, mimi sio mjinga. Sasa nasemaje, narudi kijijini kwetu, wewe kaa na huyo mtoto, mmalize kabisa, mtafune, mchemshe, unywe supu wewe na ndugu zako. Mimi naondoka. Mimi kama mama siwezi kuvumilia. Yaani kumbe mimi nakaa hapa, natumia, napendeza, kumbe kwa ajili ya nguvu ya mtoto wangu. Wewe baba shetani sana. Yaani kwenye maisha niliambiwa hakikisha ukikosea kuoa au kuolewa ndio umekosea kila kitu kwenye maisha yako. Mimi nashangaa ili shetani nimelipataje? We baba, hela inakuja kukuchetua uzeni. Kipindi cha utu uzima ndo utie uzu uswali. Usafishe njia yako ya kwenda kwa Mungu vizuri. Yaani wewe ndo kwanza umeongeza tatizo. Wewe alokuambia kaenda kwa Mungu karudi nani wewe? Hivi nani alokuambia mtu kaenda kwa Mungu karudi huko kaja kakwambia? Moto moto umeuona wapi?
Mwisho wa siku akafanyaje?
Basi paki vitu vyake katika harakati ya mabishano, yule mama akapaki vitu vyake karudi kijijini kwao. Kurudi kijijini kwao, baba ana hela kitu gani? Inabidi amwambie rafiki yake, bwana mimi mke wangu nini amenikimbia, ameondoka zake. Umeona sasa pale mazingira nyumbani pale kuna mgonjwa, kutokana na mgonjwa ndio japo anafanya kazi, huwezi ukamchukulia asilimia yote, lazima awe na mtu wa uangalizi. Rafiki yake akamwambia, sikia nikwambie, hapa kinachotakiwa usichukue hawa watoto wadogo wadogo wa 2000 hao. Chukua mtu mzima mwenye akili yake ambaye naye kashazaa, ili mradi nini apate kumlea huyo mgonjwa. Umeona, akasema kweli. Basi akamchukua mama mwenyewe akaishi naye pale. Huyo mwanamke ana watoto wangapi? Watoto watatu. Umeona, akaja pale kuishi naye na mtoto wake mmoja ambaye ni mdogo. Umeona? Mwisho wa siku naomba yule baba kaenda kwa mtaalamu, akasemaje, sasa hivi namshukuru Mungu mtaalamu nina hela, yani nina hela hatari. Akasemaje, sasa sawa, una hela hatari, lakini kumbuka kuna mtoto mmoja pale ambaye amekuja sio wa kwako, sawa. Ameenda kwa yule mgonjwa, kuna vitu amevigundua, muda si mrefu ataweuka. Sijajua mimi na wewe vitu gani ambavyo nini alivigundua yule mtoto. Umeona? Ina maana watoto wengine pengine wanaweza wakawa na makalama au vipi. Kwa ameona vitu ambavyo sivyo. Kwa ukiona mtoto wa yule mwanamke wako kawa kidogo kadata, ujue usishangae. Kweli jamani, siku mbili tatu naambiwa yule mtoto, naambiwa mamake hamuelewi.
Akipiga mswaki anachukua vindoo vidogo viwili vinaisha vote mdomoni. Anachukua namba anapiga mswaki kichi kichi kichi, kindoo kinaisha. Kichi kichi kindoo kinaisha. Yaani kuanzia akiamka saa 12 anapiga mswaki mpaka saa 6 ndo ananyanyuka. Sasa watu wanashangaa majirani inakuaje yule baba sasa uzuri mtaalamu kashamwambia hakuwa na hofu yule mama sasa. Kwani inakuaje basi? Yule mama katika kumhangaikia mtoto wake, ndugu anasemaje? Anasema hey, sasa unaenda kuolewa na mwanaume tajiri. Unajua utajiri kaupata wapi? Mke wake amekimbia. Punguzeni njaa. Sio useme kilichomshindwa kukila wala usikitie hila. Kama yeye kasusa wenzie tu wala. Punga naye. Amekuja amekimbia. Ina maana hautaki huo utajiri. Wanawake punguzeni njaa. So kila ukiona kwamba ghorofa limejengwa, sijui nyumba ya maana, gari la maana, mtu kazuzuka. Kwa ndo hivyo. Yule mama kumwona mtoto wake ndo anazidi kuwa zipe zipe. Ukiangalia yule mama alifiwa na mume wake. Watoto wale watatu ndo zawadi aliyomwachia mume wake. Mtoto siku hadi siku unaambia mtoto ndo kiboni unazidi. Maana mtu ambaye kidogo taila taila mimi namwitaga kiboni. Umeona? Uchizi mtoto ndo na trend hatari. Ai. Mwisho wa siku mama tukasema kashida gani cha kujifia mimi nimponze mwanangu la kwake ndani mzukule wa kwangu mimi akili fatuke. Mama tu aya, hakutaka mambo mengi.
Kaondoka. Kaondoka na mwanae.
Shida gani utajiri wako wewe na familia yako kaa kudukua dukua watoto wako. Mimi ili na dhambi gani? Kaondoka mama tunaambiwa, kaenda huko naambiwa, katafuta mtu kamtibia mtoto wake mzima wa afya.
Kapona.
Kapona jamani. Kondo hivyo kwa leo tuishie hapa kidogo. Au niwamalizie. Jamani tuishie hapa kwa leo, lakini hakufilisika jamani, utajiri wake bado anao na anatamba nao. Wewe ukijisikia njia yako sahihi pita tu. Wala usiwaze wala usiogope.
Wasinungunike.
Msinungunike, msiweke makasiriko. Mungu jamani, nye mapito amchelewi, nye mnapenda ushiriki na wewe vipi bwana wewe? Hujashinda njaa wewe, shinda njaa siku tatu wewe, kama hujatafuta mtu akukupa utajiri. Wewe mwenyewe una fly bwana, unaingia kwenye lodi zile tena usiombe sasa ndo unamiliki gari yako. Ex amekuacha kipindi hicho wewe hali yako haieleweki. Sijui umenielewa. Oya. La sana kipindi umeachana na ex alafu ndo unapata mafanikio. Oya, mimi ndo ma vintage na drive gari. Utajua hujui kudadadeki.
Okay, sawa.
Yaani nikupita misele tu.
Maventishi sasa umezungumza mambo mengi sana. Ni story ambayo inafunza, lakini pia tumeanzia kwenye umaskini kwamba chanzo cha yote huyu jamaa alikwenda kwa mganga ni kwamba baada ya kuona maisha yake hayaelewi, maisha magumu, anaishi kwenye kajumba chenye nyumba yenye vyumba viwili, lakini pia haoni mwenendo wa kwamba at least na yeye baadaye anaweza kawa mtu fulani.
Magumu.
Unahisi umaskini, kutokuwa na kipato cha kinasababisha hayo yote,
Yaani kipato mimi nachoona kiwe cha halali kisiwe cha halali, kikubwa tu kipato chako kikikukizi uwe na familia yako. Umeona? Na ambacho hujui umaskini, mimi nasemaga umpendezi mtu bwana. Umaskini yani sijui nisemeje. Unajua maskini mbaya kaka eh? Yaani asikwambie mtu. Kuna mtu mwingine pilau hali mpaka asikia harufu kwa jirani. Yaani asikwambie mtu, mtu anafikia hatua mtu akiona hizo dagaa tu zile za Mwanza za mchanga zinakangwa, mtu anatamani, anaona kama kala nyama. Sijui umenielewa. Mwingine la nyama ng'ombe mtu anakaa na mnayo ana kiunayo. Mtu anafikiria nimeamka na shilingi 3000. Nyama ng'ombe natusuaje? Ninachofanya mimi Msimbazi mama kwenye mimboga ya majani, unanunua unga na watoto zako, maisha nini imeenda. Kwa mimi jamani, ninavyosema kwamba umaskini haumpendezi mtu, nyinyi acheni kama ilivyo. Sijui umenielewa. Umaskini kila mtu ambaye anachagua njia yake, ina maana kapaswa achague. Yule baba ina maana alishachoka nini na yale maisha alichoona, kwani kumtoa mtoto mmoja wengine waishi kitu gani? Kutokana na yeye muda wake uliobaki ni mchache wa kuishi duniani, lakini atakapo, kwa maoni yangu mimi jamani, kwa elimu yangu ilipoishia, mimi siwezi kumlaumu sana yule baba, kutokana amefanya moyo wake alichotaka afanye.
kwamba ungekuwa ndo wewe ndo yule mke ungekuwa sawa.
Mimi sasa nikishajua nitakimbia, nakimbia wapi? Nakaa tu nimuguze mwanangu. Mimi kwanza ambacho hujajua, yule dada aliumia akaondoka, sawa, kama mimi nitaumia, lakini mwisho wa siku ni bora nikae.
Sijui umenielewa?
Kwamba hata ukiondoka ukiondoka hakibadiliki kitu.
Akibadiliki, sijui umenielewa? Yaani hapo mimi ndo aliponchosha. Kutokana hata kama akiondoka akibadiliki, ni bora hata wewe kama mama ukae pale ujue kwamba hata ni naona kabisa mwanangu anateketea, lakini nini kwa macho yangu naona, sijui umenielewa, nimuuguze yule mtoto mpaka dakika ya mwisho. Sijui umenielewa? Lakini wewe unapoondoka kumbuka yule mtoto ndo atapitia mateso mengi. Kwanza tayari ameshaharibika cha kwanza. Alafu cha pili vile vile atakuja kulelewa na mama ambao sio mama yake. Unategemea mtu atampikia vyakula kama wewe unavyompikia mzazi? Vitu viwili ni tofauti. Ndio maana nasemaje yule dada ameumia kama mwanamke. Sawa. Na jamani ndugu zangu msije mkanitafsiri vibaya. Sawa, ameumia kama mama. Lakini ndo haina jinsi, usitegemee kwamba yule ndo atapona. Hiyo swala la kupona sahau. Sawa, hata huyo baba ije afilisike, yule kupona ndo forever. Yaani kwa kifupi haponi kwa vovote. Sijui umenielewa. Kwa hiyo cha msingi angeumia. Tuna test mitambo. Angeumia, lakini mwisho wa siku angeshukuru Mungu kwa kila kitu, angetulia zake, au angetumia kama imani yake inampa, angeenda kwenye maombi aiza. Jamani, kwanza manabii wengine tusidanganyane tu, maana manabii wa sasa hivi hawa, unampeleka mtoto mtu kashapigwa chuma huko kizito, unampeleka kwa nabii kama yule alokimbia huko. Wewe ulifikiria anapona, utakula hela zako. Kwa hiyo sio kila nabii ukategemea kwamba mtu akienda atapona. Sio kweli. Umeona? Kwa hiyo kikubwa tu angemshukuru Mungu, aendelee kumlea yule mtoto wake, sawa, mpaka dakika ya mwisho. Kama atakufa yule mama, haya Mungu asante. Kama atatangulia yule mtoto basi. Lakini sio kama hivyo wamama wanakuja. Hey, utakutana na mwanamke anafuata hela, anakuja anamnyanyasa yule maskini. Wapi na wapi, kutokana na yule kashakuwa maskini, lakini yeye mwenyewe vile alivyofanyiwa, sio kusema ajui, anajua kabisa mimi nimefanyiwa hivi na babangu. Lakini anapomuona kwamba mamake yupo yule mgonjwa anakuwa na faraja. Sijui umenielewa, kuliko anapomuona mama mwingine. Umeona?
Kwamba kwa nini mama ameniacha?
Kwa hiyo yani ndugu yangu, popote uliporudi tu ule mtoto wako. Mbona safi tu jamani, mimi jamani namiliki nyumba, nimenunuliwa gari, kwani kitu gani? Navumilia ndio. Achalee kunchamba bwana, mimi sitaki kunchamba, ila mimi tu naongelea ndo navumilia, ndo ishatokea. Maana achalee na maviti wewe.
Mama mjengo unavumilia.
Unavumilia sasa unamwachia nani mjengo? Mtoto wako kashaharibiwa.
Sawa, Mama Vintishi tutazungumza siku nyingine. Naona hiyo story imekunogea kwamba
Imenogea yani mpaka na vibe yani. Yaani na vibe jamani. Unarudi tu unamuguza mwanao. Sasa unafanyaje? Baba ndo kashadamanga.
unamuuguza mwanao, urudi umuuguze mwanao. Bwana, ni maneno ya Mama Vintishi Mkasa, tayari umeshausikiliza. Nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel yetu, tafadhali gusa neno subscribe kisha